Wetu utawasili katika viwanja hivi. Waandishi wa habari, niwaombe sana, eneo mlilopo sasa tunategemea kufanya paredi ya kuingiza miili ya wapendwa wetu, hivyo ni vyema mkachukua tahadhari mapema ili kuondoa usumbufu usiokuwa wa lazima. Ndugu zangu wafiwa wenzangu tulioketi chini, hivi punde viti vitawekwa kwa ajili yenu, na niwaombe askari mlioko eneo hilo muendelee kutoa msaada kwa wale ambao wanahitaji msaada. Tafadhali, viti ambavyo vinasafiri sasa niombe vipelekwe katika eneo lile. Mwenye gari namba T791 aende kwenye gari lake tafadhali. T791 NZU aende kwenye gari lake tafadhali. Tuendelee na nyimbo za maombolezo kwa sauti ya chini. Asante viongozi, mnaomba kuketi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Martin Mbwana, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Mheshimiwa William Lukuvi, waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa afya. Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na mabwana, waombolezaji wenzangu, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya kuaga miili ya watu waliofariki katika ajali ya jengo la ghorofa lililopo eneo la Kariakoo, Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa tunaosubiri ni miili ya marehemu kuwasili eneo hili, na baada ya kuwasili tutaendelea na ratiba yetu. Niombe tuendelee na nyimbo za maombolezo wakati tukisubiri miili ya wapendwa wetu kuwasili katika eneo hili. Asante.
Kama nilivyotangulia kusema awali, waandishi wa habari, eneo hilo litatumika na wenzetu watakaoingiza miili kwa ajili ya marehemu. Tafadhali naomba mtafute eneo mbadala ili ratiba nyingine